Jana siku nzima timu ya madaktari na wataalamu wa Wizara ya Afya, Hospitali ya Taifa Muhimbili pamoja na kutoka katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam walishinda pale Amana kwa ajili ya kutatua changamoto zilizokuwepo. Lakini changamoto kubwa, kuna mgonjwa ambaye alikuwa anahitaji kupata huduma za dialysis, kujuja huduma za kusafisha damu. Kwa hiyo na kama mnavyofahamu huduma zile hazikuwepo Amana. Kwa hiyo hivi ninavyosema, jana siku nzima pale timu imeshinda kwa ajili ya kufunga mashine za kusaidia wagonjwa kuchuja damu. Kwa hiyo hata kama kwa sababu kwa nini tulifanya maamuzi ya kuiteua Amana kuwa hospitali ya wagonjwa wa COVID? Mtu anaweza akawa na maambukizi ya corona lakini akawa na magonjwa mengine. Kwa hiyo tumeona kama mtu ana corona lakini anahitaji huduma za upasuaji, azipate pale huduma zile. Kama anahitaji huduma za dialysis, apate huduma zile. Lengo letu ni kuilinda hospitali ya Taifa Muhimbili kwa sababu bado kuna magonjwa mengi zaidi ya corona. Kwa hiyo niwatoe hofu wasiwasi, hakuna mgonjwa ambaye alitoroka kutoka Amana, isipokuwa ni walitaka tu kueleza changamoto zao. Na baadhi ya changamoto zao tumeanza kuzitatua, kuzifanyia kazi, ikiwemo pia kufunga mashine ya huduma ya kusafisha figo kwa wagonjwa wa matatizo ya figo ambao wataenda pale.
Labda Mheshimiwa Waziri, nitaka kile kipengele ambacho ulizungumzia kwamba kuna dhana iliyojengeka kwamba mtu akishapata corona basi kupona inakuwa shida. Labda tupe takwimu tu kwa haraka haraka toka ugonjwa hili limeingia mpaka sasa, watu wangapi wamepona na mpaka sasa wangapi bado wanaugua?
Kama nilivyosema kwenye takwimu zangu, tukiangalia tangu tumepata changamoto hii, tumepata vifo 10, na vifo ambavyo vimetokea vya wagonjwa wa corona karibia wote walikuwa na magonjwa mengine, magonjwa ya moyo, kisukari, lakini pia na watu ambao walikuwa na masuala kama ya asthma kwa kiasi hao, tukiangalia vifo vyetu 10. Lakini pili, kama nilivyosema, tukichukua wagonjwa wale 284 tukifanya mahesabu, tuna wagonjwa zaidi ya 200 hawana, yani wapo kwenye vituo hawaumwi chochote. Sana sana corona tumeangalia katika kipindi hiki cha siku 40 ambako tangu tumeanza kufanya kazi, wale ambao wanapata maambukizi sana sana inakuwa siku ya pili ya tatu ndio wanakuwa serious. Kwa hiyo kuna wengi zaidi ya siku, wana siku 9, wengine wana siku 12 hawaumwi chochote. Tena kuna wengine wanapona hata ndani ya siku 5 hawaumwi chochote. Lakini sasa lengo la serikali ni kucontrol wale watu wasije wakaenda kuwaambukiza wengine. Kwa kama alivyosema Mheshimiwa Rais, ni kweli tuna wagonjwa, kwa mfano nikiangalia takwimu kama 108 kwenye takwimu zetu, na tulimweleza hivyo, hawa hawaumwi chochote, ila tu tulikuwa tunasubiri vipimo vya mwisho ili kujiridhisha kama wamepona. Kwa hiyo watu wanapona, watu wanapona. Na jingine ambalo nataka kulisisitiza labda Henry, katika wagonjwa 100 wa corona, wagonjwa 80 wanapata dalili zile ndogo ndogo tunaita mild cases. Anaweza akaumwa kichwa, akawa na kikohozi, akawa na mafua, akawa labda na homa. Wagonjwa kati ya 20 tu kati ya 100 ndio watahitaji huduma za hospitali. Kwa hiyo hata sasa hivi tunafikiri ndani ya wizara pia, ndani ya siku 2 tutatoa mwongozo. Si kila mtu pia mwenye dalili za mafua na homa kwenda hospitali. Tuwaache hospitali waende wagonjwa ambao kweli wanataka kupata huduma za hospitali. Kwa hiyo ndio mengine kama alivyosema Mheshimiwa Rais, hata sisi pia tunaanza pia kuhimiza matumizi ya mbinu za kiasili za kujikinga. Mbinu za kiasili za kujikinga tumezisikia watu wanajifukiza. Jana mkurugenzi wangu wa tiba asili na tiba mbadala Dr. Muhame amezungumza mbinu za kiasili za kujikinga. Kwa hiyo sio kila mwenye homa basi akimbilia hospitali. Kikohozi kidogo tutashindwa. Mwisho wa siku watu kweli ambao wanataka huduma za kulazwa ndio wanatakiwa waende. Kwa hiyo nataka kutoa kama ulivyosema, katika watu 100 ni watu 20 tu ndio wanahitaji kupata huduma za kulazwa. Wengine wote wanaweza wakabaki nyumbani, lakini lazima tuwapime ili tuweze kuthibitisha kama wana maambukizi, lakini pia ili wasiambukize wengine. Kwa hiyo tutakuwa na sera ile ya kuhimiza sana self isolation, kujitenga. Umeona una kichwa, una homa, usiende ofisini, usiende shuleni, usiende dukani, jitenge. Ukijitenga, na ndio wanafanya Uingereza, wanafanya Marekani, watu wote hawaendi hospitali. Lakini tukisema kila mwenye maambukizi ambaye amethibitishwa anaenda hospitali, tutapoteza watu ambao wanatakiwa kwenda kweli kupata huduma za matibabu.